Lakini basi baada ya kupokea hayo, ikabidi nifuatilie tatizo na mimi nisikie kwamba ni shida gani mpaka kaka kakatwakatwa mapanga. Shida ikaonekana kaka alikutwa ndani akiwa na mke wa mtu. Yule mme ndiye aliyemfanya hivyo kakaangu.
Yes, nyuma yangu kama unapoliona ni kaburi ambalo amepumzishwa Faida Deus mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kijiji cha Bugalama, kata ya Bugalama, halmashauri ya mji Geita, mkoani hapa Geita. Faida Deus aliuawa na aliuawa kwa kukatwakatwa mapanga na kijana ambaye bado jina lake halijafahamika. Chanzo kilikuwa kinadaiwa baada ya huyo kijana kumfumania na mke wake huyo Faida Deus, ambaye ni huyo kijana amemfumania Faida Deus na mke wake, ndipo kijana alipochukua maamuzi magumu ya kumkatakata mapanga, ikapelekea kifo chake cha huyo Faida Deus. Sisi tumefika Wasafi Media kwenye kitongoji cha Kifufu kilichopo kata ya Bugalama, halmashauri ya mjini Geita. Lengo ni kutaka kujua sura nzima ya tukio lenyewe likoje na limekaaje. Tumezungumza na baba mzazi wa Faida Deus na pia kaelezea namna tukio lilivyo, lakini pia tumezungumza na ndugu wa Faida Deus pamoja na mke wake Faida Deus, maana Faida Deus alikuwa na mke na watoto wanne, kwa huyo mwingine alikuwa ni wa pembeni. Pia naye tumezungumza, kaeleza namna taswira lilivyo ya tukio lenyewe.
Mimi kwa majina yangu naitwa Grace Deus Rubitela. Tukio kama hili ambalo limetupata ambalo ni la kakaangu mimi, aliyepata hili tukio la kufa ni kakaangu mimi anayenifuata. Hizi taarifa mimi nilizipata nikiwa kwangu kule Mwanza, ilikuwa muda wa saa 9 za usiku. Nikapigiwa simu, nikaelezwa jambo hili, fulani amepata shida, amevamiwa na kukatwakatwa mapanga. Lakini nikauliza amekatwakatwa mapanga na kufia hapo hapo? Kaniambia hajafia hapo hapo, mbali tumefanikiwa kumbeba na kumpeleka mpaka kwenye kituo cha hospitali. Tumefika hospitali baada ya mzunguko ambao unatakiwa uwepo mpaka kuja kupata huduma yule mtu, ikajikuta kufanyiwa huduma yoyote, mauti ikawa imemkuta. Basi nilipolipokea lile jambo la kwamba tayari marehemu aliyekatakatwa mapanga kashafariki, nikaamkia kesho yake kuanza safari kuja mpaka mahali hapa nilipo nyumbani. Kafika nikakuta mwili wa marehemu bado haujafika, lakini wale waliokuweko kule ambako marehemu yuko tulikuwa tunawasiliana nao, wakadai wamesubiria polisi waje ndio huwa waje watoe ruhusa ya kubeba mwili wa marehemu na kumleta. Lakini basi baada ya kupokea hayo, ikabidi nifuatilie tatizo na mimi nisikie kwamba ni shida gani mpaka kaka kakatwakatwa mapanga. Shida ikaonekana kaka alikutwa ndani akiwa na mke wa mtu. Yule mme ndiye aliyemfanya hivyo kakaangu. Lakini baada ya kupokea hayo nikauliza yule baba aliingiaje mpaka ikafikia wakati wa kumkatakata eneo kama hili ambalo mimi nimeliona, yani ni namna ya maajabu sana jinsi alivyokuwa amekatwakatwa. Alafu nikauliza, je, mwana ulitokea ulipigwa hilo eneo? Ikaonekana hiyo eneo pamoja na hilo tukio hakukupatikana na kelele zozote za kupiga kelele kwamba mahali fulani hapa kuna shida, kuna tukio, yani hazikupatikana. Kauliza aliingiaje? Nilipofuatilia kwa kuelezwa, kasema yule baba alikuja kwa namna ya kugonga mlango, akamuita mke.
Baada ya kumwita mke wake, mke wake akamwambia yule wa ndani kwamba sasa tumekutwa, mume wangu amekuja. Lakini baada ya kutamka lile neno, inasemekana kwa yule aliyekutwa sasa, kakangu yumo ndani, akapanda juu ya nyumba kwenye ngazi za nani, kapanda kule. Basi huyu mama akaja kufungua ule mlango, yule mwanaume akaingia. Baada ya kuingia yule baba akafunga ule mlango, akaanza kumponda kaka kule juu na mawe. Sijajua mawe yule baba aliingia nayo au yalikuwemo ndani. Akaanza kumponda mawe mpaka kaka akazidiwa yale mawe, akadondoka kule chini, akaanguka. Lakini alipoanguka ndio akaanza kumkatakata mapanga. Wakati nikauliza tena, wakati anakatwakatwa au wakati anapondwa yale mawe, yule mama aliyekuwa mle ndani ambaye ni mtu wake wamekutwa naye alikuwa kwenye eneo lipi na alikuwa anafanya nini asipige hata zile kelele? Ikasemekana yule mama hakupiga kelele, aliendelea kukaa na kutulia mpaka wakati wa kupondwa yule mwenzie, mpaka akaanguka akaanza kukatwa mapanga. Yule mama hakupiga kelele yoyote wala chochote hakikuwepo.
Naitwa Deus Lubutila Masalu. Serikali imchukulie hatua wenyewe kama tukio tena, huyo ni muhalifu wa kukatakata watu mapanga, ni muhalifu, ni mjambazi. Serikali imchukulie hatua.
Kwa jina naitwa Jessica Emmanuel, ni mzaliwa wa Nkome, nimeolewa huko Bugarama. Mume wangu ameanza kuugua mwezi wa pili, akaniacha na mimba ya mwezi mmoja. Tumehangaika naye kwenye waganga mpaka akapata unafuu. Amerudi nyumbani mwezi wa 8 tarehe 6, tunajifungua hiyo hiyo siku akaja. Tumekaa naye akamaliza kama wiki 2 hapa nyumbani, akahama. Akarudi, nikamuuliza kwa nini hapa nyumbani haulali? Akasema ameshampangishia mama yake mzazi, anamhudumia mahitaji ya huko, anampikia, anamsombea maji, analala huko huko. Nikakaa nikatulia, nikakaa nikatulia, nikaamka hapa, nikaenda mpaka pale kwa mama yake, kumkuta yupo mama yake na yeye mume wangu. Kipindi nataka hivi tuanze kuliongelea swala la ndoa, mume wangu akanyanyuka akatoka, akakataa ushauri mbele ya mama yake. Na mimi nikatoka nikaja nyumbani hiyo siku ya Jumanne. Baada ya kuja hapa nyumbani, mume wangu akaja akachukua akafunga hapa kuni. Baada ya kuchukua hapa kuni, na mimi nikakataa hizo kuni kuzichukua. Baada ya kukataa hapo, akaanza kunipiga hapa na mtoto mchanga, akaanza kunipiga. Alipomaliza kunipiga hapa kuni, akabeba akapeleka kwa mama yake. Ndio tatizo likampata hiyo hiyo siku. Yaani mimi niliposikia zile taarifa, sijai kuga ameshaoa mwanamke wa mtu. Mume wake ndio akafuatilia, akaja ndio kumkatakata hayo mapanga. Taarifa zilinipata muda wa saa 8, wakaja kuniambia. Alipokatakata kule mapanga, akamwambia mke wake, chukua hii simu umpigie jirani yangu Doto, ndio wa hapa. Akampigia ile simu, Doto ndio akaja paga hapa, akaniamsha usiku, akaniuliza, Mama Junior, mume wako yumo? Nikasema mume wangu hapa halalagi. Wamenipigia simu usiku, wakasema eti hivi sijui amevamiwa. Kamwambia mume wangu hapa hayupo, hata ukiingia ndani hayumo. Akasemaje, subiri nimpigie simu huyo mwanamke aliyenipigia simu. Akampigia huyo mwanamke akaipokea. Akasema njoo huku, kama huku machinjioni, ukifika hapa machinjioni utanipigia simu nitakupokea. Ndio akaenda yule Doto.
Alipofika pale machinjioni ndio akampigia simu, ndio akampokea pale machinjioni, akampeleka mpaka pale walikuwa wanalala na mke wake. Kwa baadaye Doto akaja kuniamsha, akaniambia, Mama Junior, yaani mume wako amevamiwa, amekatakatwa na mapanga, ila sidhani kama hivi atapona. Wamemkata vibaya mno. Wamemkatia wapi? Kwa mama yake au pale kwake? Wamemkatia pale kwake ambaye walikuwa wameshapanga na mke wake. Ni mke wa mtu.
Ni tarehe 30 mwezi wa 10 majira ya saa 6:20 usiku, kijiji na kitongoji cha Mwamashiki, kata ya Bugalama, tarafa ya Kasamwa. Mtu mmoja mwanaume mwenye miaka 34 mkulima aliuawa kwa kukatwa kichwani, utosini, kisogoni na shavu la kushoto. Na mtuhumiwa mwingine, huyo ni marehemu sasa aliyeuawa, na mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 39 mua fundi wa kuchana mbao. Lakini mtuhumiwa huyu alimshambulia marehemu baada ya kumkuta akiwa chumbani na mkewe. Sasa huyu mwanamke alikuwa anaishi na huyo mtuhumiwa, lakini kukatokea ugomvi na huyu mwanamke akarudi kwao kama miezi miwili hivi, ndio huyo mwanaume akaja kusikia kwamba huyo mkewe kule kwao aliko ameanzisha mahusiano mengine, ndio akavamia usiku na kufanya mauaji hayo. Kwa hiyo huyo mtuhumiwa amekamatwa na taratibu zinaendelea, wakati wote atafikishwa mahakamani.
Kutoka hapa mkoani Geita, mimi naitwa Edison Mtanga na hii ni Wasafi.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe
hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.